Grandpa unayemuona yule bibi yako yule, yeye alikuwa msichana enzi zake, alisumbua watu enzi zake, na yeye kuna watu walishindwa kujenga. Alikuwa wembe mkali,
God have mercy upon us. Very interesting.
alikula salari za watu, alikula vinua mgongo, aliwanyanyasa watu. Hiyo kuna wamama mnaowaona waliokuja wachache hapa, enzi zao walichelewesha watu kujenga, walichelewesha watu kufanya maendeleo. Anachuna mshahara wa mtu wote na anaenda nao wote, anaondoka na salari ya mtu.
What? Jesus!
Lakini leo ni wamama hapa wanaanza nyonya mwanangu, nyonya. Saa hizi yupo nyumbani anahenyeshwa, na yeye akiwaona wasichana anasema enzi zangu nikiwa kama hawa, wakati nyinyi mnatembea chakata chakata chakata, mnafikiri hamtazeeka. Yaani mna muda mfupi. Kinachowachelewesha wa vijana wengi kufanya vitu vya maana na kutulia ni ile kuona yani yeye bado yupo. Ukimwambia kijana jipange, jiweke vizuri, atasikia kula maisha bwana, uzee unakuja. Sasa ukifika utakuwaje?
We don't care.
Kwa hiyo unapoona bado muda upo, alafu unaona huu muda uliopo, ngoja nicheze kwanza. Andaa future yako, kwa sababu future yako sasa iko mikononi mwako.
Exactly.
Ukiendekeza dhambi sasa zitakufikisha mahali ambapo utajikuta yani maisha yako hayana mbele wala nyuma, hayana future wala past.
Yesu! What did you say?
Yani unakuwa mtu ambaye maisha yako sasa haya.
What are you saying, one?
Sasa ili utumie wakati wako vizuri, mambo gani ya kufanya? Ndio ambayo nimetaka nikuambie leo.
Useme haraka.
Wakati wote ishi katika future yako. Kabla hujaifikia, anza kuishi sasa. Yaani anza kuishi maisha yako ya mbele sasa. Hamjanielewa, ngoja nitoe mifano. Wangapi vijana bado hamjaanza kumiliki magari? Yaani huna gari ya kwako. Usiangalie ile ya baba, ile walikomaa na mama. Usifikirie ya kwenu. Nawaambiaga watoto wangu, magari haya mnayoyaona hapa ni yangu na mke wangu. Wala msiyakodolee macho. Wala hata mkifika huko msiseme kwetu tuna magari.
Pia wa grandmas mmefikiwa. Mgogo anasema usione mtu sahii ameokoka kila Sunday anaenda kanisa. Wakati alikuwa galdem alitesa sana wanaume. Anasema hawa wamama unaona sahii wameokoka ni magrandpas, yani ni mashosho wetu. Mambo walifanya, walizuia wanaume hata kufanya maendeleo ushago. Anasema wanawake walizuia wanaume hata kujenga. Walikuwa wanakula mshahara yote. Wacha sahii wametulia, kazi tu ni kuenda kanisa na kuimba. Anasema hawa wanawake wakati watu walikuwa wanachukua mashamba ile wakati Kenya imepata uhuru, hawa politicians unaona wako na mashamba kubwa kubwa. Wakati walikuwa wanachukua mashamba walikuwa wameweka wanawake mbali sana, lakini hawa wetu wenye hawana mashamba, wenye sahii yani sisi hatuna kakitu, wanawake walikuwa wamepotelea kuharibu wanaume, walikuwa wamechanganya wanaume from A to Z. That's why unaona sahii kuna wanaume wachache sana ni matajiri, hawa wengine wako na shida. Kwa sababu gani? Hawa mashosho wenye wamejaa kanisani, ni miaka tu inawazuia kufanya ile mambo walifanya.
Miaka kuanzia 60 na kuendelea ni miaka ya watu waliokata tamaa.
Jesus!
Wanawaza kifo tu.
Oh my God.
Mazungumzo yao yote nikifa mnizike hapa hapa Utawala.
Unasikia wewe?
Nikifa mnirudishe Kisumu.
What?
Nikifa mnipeleke Kisii. Nikifa niende kwetu Mombasa. Nikifa mkajizike Kajiado.
Hey!
Yaani mazungumzo yake yote ni kifo kifo.
Ndio maana jana hapa niliwaambia watoto wako wewe ambaye hujafikia hiyo miaka ya kukata tamaa, walee mwenyewe. Kule kwa grandpa wao waende kumsalimia.
Can you go straight to the point?
Weekend, likizo, wakati ule wa nani holiday, shule zimefungwa, wakamsalimie, wasikilize kifo kifo, warudi tena shule.
My God.
Lakini ukisema wakae akae nao, watoto watapandwa vifo vifo. Ndio unakuta ni mtoto ametoka kwa babu, kwa grandpa anasema, grandpa anasema eti akifa, eti nani, eti akifa, kwa sababu mazungumzo ni kifo kifo.
Hello. Sorry, sorry.
Ni miaka ya waliokata tamaa.
Come again.
Ndio miaka ambayo watu kama wana ploti wanauza sana.
70 years old.
Amejikatia tamaa, unasema baba, mbona unauza? Anasema hey, tafuteni vya kwenu. Mnataka niwaachie ili nife, ili niwaachie sijui nini. Unakuta nyewe watoto mnagombana nikiwa hai, nikifa sasa itakuwaje?
Jesus.
Sasa kabla mjafikia huko, andaeni maisha yenu ya baadaye sasa. Ndio maana kuna connection kati ya maisha yako matakatifu na future yako ya baadaye. Ni muhimu sana. Kinachowaponza vijana wengi, yawezekana wengine mko hapa, anajiangalia anafikiri yeye hatazeeka. Si mnatuona sisi hizi sura zimekunja, maana utafikiri mabondia. Na sisi tulikuwa vijana kama nyie, tulikuwa yani mahandsome kama akina Yona. Unafikiri mimi niko na sura mbaya hivi? Hata nikiipeleka kule wanakosugua sugua, alisema mzee ulio bado ngozi imekataa. Na baada ya muda si mfupi, center ball itakatika hapa.
Allah. Allah.
Nitaanza kutembea namna hii.
Wewe enda karibu na guga yako ama babu yako ama shosho yako, ukae karibu na yeye, usikie ni stori gani anaongelelea. Haongelei mambo ingine. Wengine wanakwanga hata washaanza kugawa mashamba. Cause yeye ile kitu anaona hapo mbele ni kuzima kwenda Sayuni direct. Cause anapiga hesabu kama sahii niko na miaka 80, niko na miaka 65, what next? Ile mambo sikufanya nikiwa miaka 30 siwezi fanya sahii, cause already anaishi kwa bonus. That is why utasikia wengine hata wakiandika will, wengine wameanza kupeana, hata wengine wanauza mashamba cause anaona niko karibu kukufa, it's better niuze ni kule kule. Mgogo si ati anawavamia, ni ukweli anasema. Hata wewe sahii ukienda ukae na babu yako, utasikia ile vitu anakuambia ni inaonyesha tu yeye time yake kwa hii dunia imepungua. Wengi hata utasikia akisema mi nataka nikikufa munizike pale. Mwingine anasema mi nikikufa munizike huko. Mwingine anasema mi nikikufa nisikae siku 3. Si ulisikia walituambia ati baba alisema akikufa akae 72 hours. Na hivyo ndio walifanya. So Mgogo anasema mtu yeyote ukishafika miaka 60 unaanza kuona sanduku ikikuja ikikaribia. Yaani unaona ni kama wanachimba kaburi yako huko mbele. Cause anadai unakuanga unaishi kwa bonus. Na ni ukweli, hata wewe sahii ukienda mahali babu yako ako umsikize vizuri, haongei mambo ingine, anaongea tu mambo na will na mahali atazikwa na wajukuu wake na venye mtabaki na venye mali yake itagawiwa watu. Hiyo tu. Lakini mambo ingine ati sijui siasa nini, hawashughuliki na hiyo vitu.